Kwa muda wa wiki 2 kumekuwa na taharuki ya kisiasa. Kisa ni maandamano ya Azimio. Kulishuhudiwa uharibifu wa mali, wizi na ukiukaji wa haki za binadamu na kutatizwa kwa uhuru wa wanahabari. Miongoni mwa sababu za maandamano zilikuwa ni kuishinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha na kusitisha kusukwa upya kwa tume ya IEBC bila ya uwakilishi wa wadau wengine. Jumapili, wananchi walishusha pumzi baada ya Rais William Ruto kukubali mazungumzo na kinara wa Azimio Raila Odinga kutangaza kusitisha maandamano.
In view of the foregoing, we stand down our demonstrations for Monday.
Sasa baraza la viongozi wa dini nchini limejitokeza na kupongeza hatua iliyopigwa, ila limetaka kuwe na uwazi wakati wa mazungumzo.
Let all consultations be open and in good faith, truth, because Kenyans deserve truth in all processes as citizens listen to each other.
Pia wanataka kamati ya pamoja ya bunge ibuniwe haraka na kuanza kushughulikia maswala yaliyoibuliwa na Azimio.
We believe that the agenda for the national consultations shall be premised on the long-standing issues affecting Kenyans, which include, one, tackling poverty and inequality, as well as lowering the cost of living.
Wakati huo huo, wamehimiza maridhiano kati ya viongozi na Wakenya, huku wakishtumu hasara iliyotokana na maandamano.
Hayo maandamano yameumiza na ni wazi yameumiza. Nobody wants to see the country where it was. Watu wengi waliacha kazi.
Let us firmly resist political, social leaders who drive divisions and violence, and instead demand for peace and betterment of society.
Busara Naman, K24 saa 1.